Unatembea tu. Na nukuu Gaucho amesema juzi ati Gachagua akitaka kwanza kupigana aanze mapema, wameshatengeneza timu na hapo mbele wanatengeneza timu ingine ya Moi. Nani ajui nini Moi alikuwa anafanya hii Kenya kama si mauaji? Na Gaucho anatembea tu. Kama angekuwa Nuru Okanga, sasa ningekuwa Kiambu, ningekuwa nahojiwa. Hizi vitu Gaucho anafanya ni vitu mbaya, ambapo serikali ifai kumpatia ruhusa ya kuoga nje. Sasa angekuwa ndani. Hii ni kuleta vita. Hii nchi ni yetu, na sisi kama youth hatutaki kutumika vibaya. Wewe Gaucho ukipewa pesa kula polepole, wacha kupea 100,000, unaenda kusanya youth, unawabaia bank, unaingia nao town, atu mkuja maandamano utakutana na nyinyi. Kama we ni mwanaume Gaucho, si utokee town. Kwa nini umekimbia? We uko na goons, tokea town, tembea town, enda Jeevanjee uongee, enda Jeevanjee uongee kama we ni ndumu. Hatuwezi ruhusu watu wanapitia maisha ngumu na chokora ya mtu goons, chokora ambaye haina akili. Mimi niliambia Gaucho akiniambia ati atanipea sumu nikufe, nilikuambia wewe fanya hivi, wachana na mambo ya sumu. Hiyo mambo ya sumu unaongea tu. Wewe uko serikali, mimi niko upinzani. Nina request Bwana William Samoei Ruto nitengenezee ringi na Gaucho Kasarani. Mimi niende training, Gaucho aende training. Na hiyo siku ikuwe ni kama holiday. Niingie kule saa 8, yeye aingie. Tuingie kwa platform. Akinipiga na ama Kenya. Wacha kujichocha na goons. Mwanaume una face mwanaume mwenzako one on one. Wacha ujinga. Hii akili ya primitive, mimi nikikutana na wewe nitakungoza. Nitakutoa hii akili ya utoto hiyo. Uko na makamasi kwa akili yako. Wewe huna akili. Ni makamasi unatumia. Hata kama uko kwa serikali, hii serikali inatumianga mtu after all na mdamba. Wacha nikwambie leo, utatumika, upange goons, upige youth kwa wenzako, uwaumize. After all my friend, zile kesi utawekewa, hautaamini, utajuta. Utajuta. Na advisor wako anakupoteza. Advisor wako anakupoteza. Wacha kufurahia kusema watu wapigane Gaucho. Mimi nakupatia advice kwa kamera. Hii maneno umezoea unasema ati Gachagua sijui afanye nini. Ati mtatangaza Ruto mapema hata akishindwa, alafu nyinyi Wajaluo na Waluo waende wangoje Wakikuyu Thika Road. Sisi Waluo hatupiganangi. Sema wewe. Hata Wajaluo hakuna mtu anapenda vita. Unaongea hivyo juu kwa sababu hujatahiriwa, haujui maana ya vita. Mimi nikikutana na wewe nitakutahiri. Ujue uchungu ya kisu. Sikudanganyi. Mtu mwenye anatamani vita kila wakati ni mtu hajatahiriwa. Kehe, kipi?
Angalia kamera.
Mtu mwenye ametahiriwa hawezi kula kila wakati anaongea vita.
Ongea 1 hour.
Kwani hauna point nyingine wewe Gaucho? Hauna point nyingine? Kila saa ni vita, kila saa ni vita, kila saa ni vita. Kila saa unagonganisha Mluya na Mjaluo, unagonganisha Mkikuyu na Mnandi. Hawa Wakikuyu wako na kura. Na hata kama umenunuliwa wewe ndio spokesman wa serikali, my friend, ile wakati utaonekana hivi live na Gen Z, serikali haitakuwa. Kama utakulwa matako wewe, kama utakulwa matako Gaucho. Mimi Nuru Okanga ninakwambia, na mimi naongea nikijua serikali hizi vitu Gaucho anafanya, hata nyinyi mnajua ni mbaya. Ni mbaya, sio mzuri. Mtu hawezi simama kwa kamera kila wakati na vita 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 vita. Kwani nani hajui kupigana? 207 Gaucho alikuwa wapi? Kuna watu walipoteza wazazi, kuna watu walipoteza mali zao, kuna watu walipoteza mashamba. Kuna mtu akisikia kupigana anakimbia anaenda. Lakini mtu mzima, mtu ako na akili. Sijui wewe Gaucho, wewe uko na mtoto kweli wewe? Umetairi? Wewe umetairi Gaucho? Nataka hii ni onyo kwa serikali. Hata mkinikujia mkuje. Ni onyo. Msiporekebisha Gaucho, tutamrekebisha. Si wadanganyi. Inaweza kuwa sisi hatuwezi ruhusu mtu mmoja alete vita kwa jamii zote Kenya. Hatuwezi. Hatuwezi. Mimi kama Nuru Okanga siwezi kubali mtu mmoja kwa sababu ya kupea handout ya 50,000 na anatoa 10,000 anapea vijana waende wapige youth wenzao, na wana demand, wanaenda maandamano juu ya mtu kutoka nini Siaya, mtu kutoka Nyanza ndiye ameuliwa, ndio tunaandamania.
Na mwingine anapewa 1,000 kuja kuumiza vijana town. Kwani wewe Gaucho ni nani wewe? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kwa hii government wewe ni nani? Umepewa kiti gani? Ama wewe ni spokesman wa Ruto? Mtu hata hajui Kiswahili. Anajiumaumanga na Kiswahili kama mtu mjinga, kigugumizi. Mtu mwenye alisimama na MCA mwenye alikushinda pale Landimawe, hajui kuongea. Unasema unataka MP. MP nani atakupigia? Nani atapigia goons MP? Nani? Kwani siku hizi watu wanachaguliwa tu juu umejulikana uchaguliwe tu. My friend, kama ulishindwa MCA na bubu kigugumizi, MP constituency mzima utawezana nayo. Asiku unajichocha senator. Mimi hata Gaucho nikisimama na yeye kwao Muguru na kushinda, huwezi nishinda wewe. Huwezi, hauna akili ya uongozi wewe. Wewe uko na akili ya ugunzi ndio uko ndani mwako. Wewe hauna akili ya uongozi. Kiongozi lazima ujipurify kama kiongozi. When you speak, mtu ataona tu huyu ni kiongozi. Kiongozi ni kuongea, matendo. Hata Petro alipokuwa anatembea, alisema yeye ni mfuasi wa Yesu. Kwa sababu gani? Kutembea kwake kunafananishwa na Yesu. Na wewe kuongea kwako kutaonyesha huyu ni goons na huyu ni kiongozi. Mosi ukiongea ni mambo ya uchochezi, uchochezi, uchochezi. Hakuna mtu anaweza furahia hii Kenya irudi mahali ilikuwa 2007. Mwenye alikuwa kwa tumbo ya mama yake ndiye anaweza ongea mambo ya vita. Na ni kama Gaucho huko umezaliwa, wewe ni mtoto wa juzi. Kama unaeneza hiyo maneno ya vita kila wakati kwa social media. Na ninaomba government, nchi imechemuka. Nimeona watu wa IPOA wanasema ati wataanza kushughulika na wale watu wa hate speech. Mtu wa kwanza kushughulika na yeye ni Gaucho. Hakuna mtu mwingine. Ni nani mnatafuta kama si Gaucho? Mfuatishe Sakaja. Watu wanaongea mbaya ati kwa sababu hao wako kwa serikali, wakina Osoro, ati kwa sababu hao wako kwa serikali. Ile siku, kuna siku mtawacha hiyo government, mtaiwacha na mjui mwenye atakuwa ako na nia gani. Fanyeni venye mnataka, uweni kabisa, uweni. Na vijana, don't worry, siku zinakuja. 2027 imefika. Na vijana mshike ID, shikeni ID kwa wingi, shikeni ID na mshike kura. Shikeni ID, msipige tu kelele peke yake na hamuna ID. Shikeni ID, mshike kura. Tunataka tuone raia na serikali nani wengi, na sisi raia ni wengi. Polisi tarehe 25 kujeni muue ya mwisho. Kujeni mimi nitakuja, ukuje mniue, mnanijua mzuri sana. Asubuhi na mapema niko town. Sasa saa hii hakuna.